Leo nimekuandalia historia na rekodi ya makocha wote waliopita katika klabu ya Yanga kuanzia mwaka 2000 hadi 2023, wakati ambao nimeandaa rekodi hizi. Na hii ni Jepson Paul TV. Nichukue nafasi hii niweze kukualika uweze kuungana na mimi, na mimi naitwa Jepson Paul. Tuanze huko mwaka 2000 ambapo tunapatana huko moja kwa moja kutoka DRC Congo, ambapo mwamba mmoja anayefahamika kwa jina la Laoli Shungu ndio aliyekuwa kocha wa Young Africans huko mwaka 2000. Baadaye mwaka 2001 akaja Charles Boniface Mkwasa ambaye alikuwa ni Mtanzania. Pia Jackie Chamangwana alikuwa ni raia wa Malawi, alishika klabu ya Yanga kuanzia mwaka 2002 hadi 2004. Baadaye Jean Polycarpe Bonganya Mkongo pia huyu 2004. Silveside Mziray Mtanzania mwaka 2004. Kenny Mwaisabula Mtanzania mwaka 2005. Jackie Chamangwana pia alirudi katika klabu ya Young Africans mwaka 2006. Milutin Sredojevic Micho ambaye ni raia kutoka Serbia huko 2007 alikamatilia usukani katika klabu ya Young Africans. Pia Lazaki Sisewa Mkenya huyu mwaka 2007. Jackie Chamangwana raia wa Malawi mwaka 2007. Dusan Konevik raia wa Mserbia huyu kuanzia mwaka 2008 hadi 2010 aliweza kushika klabu ya Young Africans na kuiongoza yeye kama kocha. Ndipo Kostadini Papiki raia wa Mseba kutoka Serbia alishika usukani 2010. Ndipo Samtimbe Mganda 2011 pia akaongoza. Huo huo mwaka Kostadini Papiki alirudi na pia Tom Saintfiet raia wa Ubelgiji mwaka 2012 akashika usukani. Enie Brantis raia wa Uholanzi mwaka 2012 hadi 2013 alishika nafasi. Alafu Hans van Pluijm kutoka Uholanzi mwaka 2013 alishikilia nafasi na pia mwaka 2014 ndipo alipomaliza na kumwachia Maxio Maximo Mbrazili huyu Hans van Pluijm akarudi tena 2015 hadi 2016. George Lwandamina Mzambia 2016 hadi 2018. Mwinyi Zahera Mkongo 2018 hadi 2019. Luis Eymael huyu Mbelgiji mwaka 2019. Zlatko Krmpotić kutoka Yugoslavia mwaka 2020 akashika nafasi. Ndipo mwaka 2021 akashuka mwamba pale, anajulikana kama Nasir Nabi. Nasir Nabi ni mmoja kati ya makocha ambao waliweza kufanya vizuri na kuweka rekodi nzuri, hususan kuifikisha fainali timu ya Young Africans, fainali ya shirikisho walicheza na USM Alger, japokuwa alipoteza na kushika nafasi ya pili ya ushindi wakati huo katika michuano mbalimbali. Wakati huo ambapo alipokuwa akifanya vizuri sana, na mara nyingi nakumbuka alikuwa akimtumia Fiston Kalala Mayele, kwa wale wapenzi wa Yanga wanamkumbuka, maarufu kama mzee wa kutetema, alikuwa anafanya vizuri sana, ndipo alipotimkia Piramidi. Lakini kwa wakati huo 2021 aliweza kuondoka na akabaki ameshikilia nafasi Kaze, ambapo Kaze alishika nafasi hiyo kwa muda mfupi sana, baadaye akaweza kutimka akaenda Namungo. Baadaye sasa ndipo walipoanza kutafuta kocha mwingine na wengi wakawa wametuma na nyaraka zao kuomba nafasi, lakini wao wakapendekeza moja kati ya makocha aliyefahamika kama Angel Miguel Gamondi. Wakati natengeneza rekodi hizi, hapo ndipo mwisho wa makocha ambaye alikuwepo katika klabu ya Young Africans, Angel Miguel Gamondi, moja kati ya makocha wazuri sana ambao walipofika tu walifanya mambo mazuri, aliweza kukubalika sana, maana walipofika alitengeneza kikosi kizuri ambacho kilikuwa kina mfumo wake ulikuwa ni mzuri, hususa alikuwa akiwapa nafasi wachezaji wote waweze kufunga. Ndio maana katika mechi zote za mwanzoni mwanzoni zile, kila mechi ilikuwa ni magoli 5. Jaribu kucheke. Hii ni Jepson Paul TV, sina la ziada. Naitwa Jepson Paul, nasema asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda.